Yes, hello, mambo vipi? It's me Teacher Sharak. Karibu tena kwenye channel hii. Na kilichonifanya nitengeneze video hii ni maswali ambayo baadhi ya watu wamekuwa wakiniuliza hususan kupitia mitandao yangu mbalimbali ya kijamii kuanzia Instagram, WhatsApp na kadhalika. Wengi wanajaribu kuniulizia kwa uzoefu wangu niwaambie kama baada ya watu kuwa wameappeal, je, kuna bachi nyingine yoyote itatolewa ya appeal au ndio mwisho wa upangaji wa mikopo kwa mwaka huu? Sasa bahati nzuri HESLB ameamua kunijibia swali hili kupitia akaunti ya SIPA ya muombaji mwenyewe. Kwa cha kufanya, ingia moja kwa moja kwenye akaunti yako ya SIPA kupitia username pamoja na password yako ambayo ulitumia wakati unajisajili kama kawaida. Ukisha login utakutana na neno welcome to the loan application, welcome to the HESLB loan application system. Sasa wewe bonyeza moja kwa moja huku pembeni, alafu nenda kwenye sehemu iliyoandikwa view application status. Ukisha view pale kuna ujumbe utauona unasomeka kama loan allocation cycle for 2023-2024 has been closed. Kindly get prepared for new cycle to be opened in March 2024. Upangaji wa mikopo kwa mwaka wa masomo 2023-2024 umefungwa. Tafadhali jiandae kwa msimu mpya utakaofunguliwa kuanzia mwezi Machi 2024. Hivyo wale wadau mbalimbali ambao mlikuwa mkiniuliza kuhusiana na upangaji wa mikopo kwa mwaka huu 2023-2024, ujumbe ndio huo. Maana yake upangaji wa mikopo tayari umemalizika. Kwa hiyo wewe ambaye ulikuwa unapata kidogo matumaini ya huenda majibu yako ya appeal yatajibiwa kwa muda mwingine wowote, nikufahamishe tu kwamba HESLB wenyewe wameconfirm kwamba hiyo ndiyo ya mwisho. Hivyo kama unaamua kupostpone masomo ili uje ufanye mwakani kuanzia mwezi huo March, au unaweza kuamua kuendelea kujisomesha kama ulivyoanza. Lakini nadhani kwa hapo tutakuwa tumeelewana ndugu zangu. Hongereni nyote wale ambao umefanikiwa kupata mikopo hii, lakini pia poleni wale ambao hamjafanikiwa kupata, ila Mungu si Athumani. Mungu anatoa kwa kila mja wake kwa wakati wake. Usife moyo, kama una ndoto za kuendelea kusoma, basi waweza kupostpone ili mwakani uombe tena, au waweza kujisomesha kwa pesa zako, lakini mwakani utaomba tena. Huenda bahati ikawa yako na utabahatika kupata. Yangu ni hayo, endelea kuwa karibu na chaneli hii. Mambo ni mengi ya kufahamishana kuhusiana na swala zima la elimu ya Tanzania. Kwa hiyo endelea kugusa alama ya kusubscribe ili uwe kwanza kupata video zinazotoka kupitia chaneli hii. It's me Teacher Sharak, karibu tena.